Umeona kile ambacho Mack Voice alikizungumza, lakini pia back in days Rayvanny alizungumza ya kwake. Pengine kama mtu ambaye uko kwenye game na unaweza kuzungumzia kwamba hakuna shida, nini unaweza kuzungumza kwenye hili?
Mi si nani, Rayvanny ni ndugu yangu, mshikaji, Mack Voice ni mwanangu. Mimi nachoweza comment hapo ni kwamba kwa sababu hamjasikia upande wa pili wa Rayvanny kuja kujibu baada ya mazungumzo yale. Na hatutaki kujaji kwa hiyo kitu kwa sababu hatujajua Rayvanny atazungumza kitu gani. Lakini kingine cha mwisho, Mack Voice naye anaweza kusema na makosa kwa sababu gani? Nyinyi si mmesaini mikataba? Kwa nini usifuate mkataba mapema? Mtu kama ana vuruga mkataba, kwa nini usichukue reaction mapema? Yaani ndio maana ni ile kwamba tu, basi kwa vile tunaishi kwa maisha ambayo lazima tu hata kama mtu anakosea umvumilie, ujui unakuwa unaanza kesho yako labda akusaidie mbeleni nini kama hivyo, yani tuna beti niseme. Ila mimi binafsi mtu kama mimi kama tumewekeana mkataba ni hivi ni hivi ni hivi. Ukizingua hata leo hakuna cha nidhamu. Mimi kwa kweli nakukumbusha ndugu yangu, tulikubaliana hivi. Mbona unaenda kinyume? Kwa hiyo naweza kusema ile uvumilivu ndio unaita madhara kama hiyo. Ila hatuwezi kumhukumu Rayvanny, hatuwezi kumhukumu mtu kwa sababu Rayvanny mwenyewe hajarudi kuongelea. Ukute ukisikiza upande mmoja unaweza kaamini kwamba yule ni mkosefu, kumbe akija kaongea kasa bana sio hivyo, iko hivyo, unaanza kutaka unaona kwa mbona kama idanganya. Kwa hiyo ni vyema kama walivyomuoji yule Mack Voice wakamhoji na Rayvanny ili mjue pande zote kwanza, zote kishaongea afu ndo mtajaji.